Tumepoteza mchezo wa leo, sio mbaya, tulijipanga vizuri, lakini haikuwa bahati yetu. Wenzetu wametumia nafasi, wamesawazisha goli tulikuwa tumefunga, wamesawazisha wenzetu wakawa wametutoa kwa aggregate, lakini sio mbaya, ni hali ya mchezo, ni dakika 90 hizo. Lakini cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama, lakini pia tutajiandaa kwa ajili ya kupambana mshindi wa tatu kwa mechi itakayofuata, na imani makosa tuliyofanya hapa leo katika mechi ya nusu fainali mwalimu ataenda akarekebishe, na mechi ya mshindi wa tatu tutajitahidi tuweze kuchukua mshindi wa tatu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Tunaweza kurudi nyumbani na kujipanga katika mchezo wa fainali. Tunaitaka ili kombe kwa mara ya pili mfululizo, tunahitaji ushindi katika mechi yetu ya fainali. Ushindani ulikuwa mkubwa, timu zimejipanga, timu zinazidi kujipanga. Ukiangalia msimu jana na msimu huu ni tofauti, timu msimu huu zimejipanga sana, yani zimejipanga sana. Kwa hiyo tumekutana na ugumu na tumepambana mpaka kufikia leo hii tumeweza kufika fainali, tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mashindano haya yameweza kutusaidia sisi kama wachezaji, tunatoka maeneo mbalimbali tunakuja kushiriki katika mashindano haya, tunaweza kupata kipato ambacho tunaweza kwenda kutusaidia katika familia zetu. Watu wanajenga, watu wanasaidia familia zao, watu wanasomesha kupitia mashindano haya. Tunaweza kumshukuru mheshimiwa kwa kutuwekea haya mashindano. Tunamuomba kila mwaka aweze kujitahidi, tunaweza tupata mashindano kama haya, anatusaidia sana sisi kama wachezaji. Tunaweza kuja tunapata vipato, umeona, tunapunguza mambo mengi huko mitaani. Watu wanakuja hapa, uwanja ulikuwa umejaa, watu wamekuja kufurahia burudani, watu wametoka maeneo mbalimbali kuja kushiriki mashindano haya. Na pia kupitia mashindano haya tunaweza kupata channel sehemu zingine, tunaweza kushiriki katika michezo mingine, mashindano mengine huko. Lakini yote tunawapata wadau wao kutuchukua sisi kwenda kushiriki katika mashindano mengine kupitia Doto Cup. Kwa hiyo tunaweza kumshukuru na tunamuomba aweze kuendelea miaka mingine, tunamuomba sana aweze kuendelea kuweka mashindano haya.